الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم عن خطورة تضييع الوقت. فالوقت هو ثمين للإنسان، بل هو شيء أثمن للإنسان، لأن حياة الإنسان على وقته، فلا حياة بعد انتهاء زمن حياته. لهذا قال تعالى: إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويقول تبارك وتعالى: ما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. فالوقت هو أثمن شيء يمتلكه الإنسان، وكل شيء يستطيع الإنسان أن يديره سوى الوقت. لا تستطيع أن تدير الوقت، ولكن ما تستطيعه أن تستنتج من الوقت. فالله لكل مؤمن أن يعمل بكل جد حتى ينتج من وقته. يقول الله تعالى: ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah ni mfululizo wa khutba ya nyuma, tukizungumzia matukio tulionayo katika ulimwengu yatufidisha nini. Somo letu leo kutokana na hali za ulimwengu ni somo la kuwa alla nudayia awqatina, tusipoteze time. Kama tulivyosoma somo lililopita kwamba moja katika tulilolipata ni kuondokewa na wengi katika vipenzi vyetu, wengi tunaowajua, vifo vya ghafla, lakini hatuna uwezo wa kulizuia hilo, wala hatuna uwezo wa kulikataa hilo, bali lazima turidhike na lile tulilokadiriwa na tusubiri na tushukuru. Lakini kinachotakikana kwa sisi tuliobaki tufanye nini? Allahu tabaraka wa taala alivyotufunza katika matukio ya qadar ni kusubiri, kwa sababu ukisubiri ndiyo ile qadar itakupa faida, kama anavyosema Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, in sabarta jaratil maqadir wa anta ma'jur, wa in jaza'ata jaratil maqadir wa anta ma'zur. Ukisubiri kadari imepita kama ilivyopangwa, huwezi kuibadilisha, lakini kwa kuwa ile kadari ya Allah imeshapita, kwa subira yako utapata malipo. Lakini ukishindwa kusubiri, kadari imepita, huwezi kubadilisha, limekuwa lile lilotakikana na Allah liwe, lakini kwa kutosubiri ukalalamika na kubabaika na kulaumu, kinyume chake utapata dhambi baada ya kupata kheri. Kwa hivyo hili ni somo la kwanza. Somo la pili ni tujue thamani ya wakati. Wakati Ndiyo thamani zaidi, kitu kilicho na thamani zaidi katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu maisha yake ni wakati wake. Akimaliza taimu yake ya kuishi hako tena ulimwenguni, ataondoka kwa hali yoyote. Allah tabaraka wa taala akatufunza katika Qur'ani kwamba huu wakati unaenda mbio, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizul hakim. Jua linakimbia. Ina maana kama jua linakimbia, tajri, hakusema tamshi linatembea, asema washamsu tajri, jua linakimbia. Kama jua linakimbia, ina maana time yako inakukimbia. Sasa lazima uwe tayari kwenda na wakati, usipoteze wakati wako. Na ndiyo mmoja katika salaf alijiliwa na mwenzake akamwambia, nataka tukamtembelee fulani, nataka tukatembee mahali fulani. Yule shekhe, yule mwanachuoni, jibu alilomjibu alimwambia, waweza kulizuia jua lisitembee likatusubiri tukaenda kwenye ziara yetu mpaka tukirudi likaendelea? Sema siwezi kufanya hivyo. Amwambia niache kwenye mpango wangu wa siku, kwa sababu nikitumia taimu hii kwa mambo ambayo sikuyapanga, taimu haitoningojea, itafika jioni siku yafanya niliyoyapanga na wakati ushanitangulia. Mu'min anachotakikana ni lazima atambue thamani ya wakati. Na ukiangalia Qur'ani imeeleza viapo vingi kutumia time, wakati. Wal asri innal insana lafi husr. Allah tabaraka wa taala aapa na wakati wa alasiri, Allah aapa na usiku, wal laili idha yaghsha. Allah yuapa na wakati wa mchana, wanahari idha tajalla. Allah yuapa na wakati wa alfajiri, walfajri. Allah yuapa na asubuhi, wasubhi idha tanaffas. Allah yuapa na wakati wa duha, akisema wadhuha walleili idha wanahari idha tajalla. Utakuta zote hizi ni time. La kushangaza, hakuna watu ambao wamepuza nyakati zao kama Waislamu walioibeba Qur'an. Qur'ani ambao vipindi vyote Allah ameapa navyo, lakini na sababu ya kuapa, wanasema wanavioni wa Kiislamu, Allah anapoapa na kitu ni kwamba kitu kile kina umuhimu mkubwa katika maisha. Sasa vipindi vyote, mchana, usiku, asubuhi, jioni, aapa Allah tabarak wa taala na vipindi hivi, lakini utawakuta waloibeba Qur'an tatizo lao ni kwamba ndio wa mwanzo katika kupoteza wakati. Hawatambui thamani ya wakati, hawajui umuhimu wa wakati. Na wanavyoni Muadh ibn Jabal, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa akiitwa ni Hamamatul Masjid, njiwa wa msikitini. Muadh alikuwa hatezi mbali na msikiti, wakati wote harakati zake ziko karibu na msikiti. Muadh ibn Jabal asema, laysa tahassuru ahli aljanna illa ala saati marrat bihim lahum lam yadhkuru Allaha jalla wa ala fiha. Watu wa peponi kitu watajutia sana, na wao wako peponi. Watu wa peponi litakalowafanya wajute sana ni kwamba ni ile time ambayo hakuitumia vizuri katika. Huyu yuko ndani ya pepo na atajuta, na ameipata pepo, lakini kuna dakika fulani alizipoteza, hakuzitumia vizuri kwa kumkumbuka Allah, atajuta na dakika hizo. Je, mimi na wewe ambao hatujajijua twenda wapi, twatakikana tujute vipi katika kupoteza time zetu? Kwa hivyo hali hii iliyoko ulimwenguni leo, mautul faj'a, vifo vya ghafla, maradhi ambayo kila leo twayaona yanakithiri, magonjwa tofauti tofauti ambayo ni magonjwa ya kudumu. Haya yote yanamfanya mtu aitumie wakati, atumie time yake vizuri.
Kwa sababu hujijui wewe utaangukia wapi katika haya. Ni wangapi walokuwa wakijiona wazima, lakini amefika mahali ghafla aambiwa wewe ushamalizika, na hajijui. Atembea kama mwingine, afanya shughuli zake kama mwingine. Imetokea sababu ndogo tu, akifanyiwa vipimo aambiwa wewe una ugonjwa ambao ushakumaliza ndani. Sasa usipotumia wakati kwa kungojea uzeeke, usipotumia wakati mpaka uone symptoms za maradhi, huenda ukaja kujuta pahali pakubwa. Ni lazima muumini wa kweli atumie wakati wake vizuri katika maisha yake. Wakati uko sehemu tatu. Wanasema kuna wakati uliopita, ma madha fat, time iliyopita ishakupita, huwezi tena kuirejesha. Walmuammalu ghaib, na inayokuja vile vile ni siri, hujui utaifikia au huifikii. Lakini time ambayo wewe unastahiki, wala kasaatu allati anta fiha, unaostahiki kutoa juhudi zako ni ile time ambayo wewe uko ndani. Hii siku ya leo basi itumie vizuri, kwa sababu ya jana ishapita, huwezi kuiregesha. Kesho hujui utakuwepo. Ni wangapi waloingiliwa na jioni wazima na asubuhi amepambauka ni maiti mzima? Mtu amuuliza aliye naye kwamba mbona nakuona kama husikii vizuri, nikupeleke hospitali? Kumbe baada ya dakika 5 yeye apelekwa hospitali na ni maiti. Sasa ile time ulionayo jaribu sana kuitambua kwamba hii ndiyo thamani yangu, hii ni dhahabu yangu, wala usiichezee, kwa sababu hujui utapata wakati mwingine lini. Ila mata anta billadhati mashghulun wa anta min kulli ma qaddamta mas'ulu. Mpaka lini utacheza? Mpaka lini utafuata starehe? Mpaka lini utafuata ladha za dunia? Utashughulishwa na ladha za dunia mpaka lini? Na hali wewe kila unachokifanya utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Kwa hivyo lazima ujue kwamba time ni kitu muhimu na kina haja ya kuzingatiwa sana. Na umuhimu wa time ni kufanyia kazi wakati wako, kwa sababu tukizungumza wakati ni muhimu, haina maana tuangalie wakati ukipita, lakini ni ujue unatumia wakati huu kwa mbinu gani. Na utakapoutumia wakati vizuri, ndipo utaweza kuiona faida yake duniani na akhira, kwa sababu wote walioharibikiwa ni watu ambao walichezea taimu yao. Yeyote atakayechezea taimu yake atapata hasara ya dunia na akhira, na yeyote atakayeitumia vizuri taimu yake atafaidika duniani na akhira, maadam ni mu'min anayemwamini Allah tabaraka wa taala. Ni mambo gani yanayotuharibia wakati? Jambo la kwanza kubwa, alkasal, uvivu. Uvivu ni chombo kikubwa cha kukuharibia wakati wako, na tumesema kwamba wakati ndiyo janna yako, pepo yako inatengenezwa na taimu yako. Unapokuwa mvivu, bila shaka utapoteza wakati mwingi bila ya chochote. Na kama anavyosema Ibn Mas'ud, hakuna mtu anayemchukiza mbele yake kama mtu itapita taimu yake au siku yake bila kuongeza chochote katika dunia yake au akhira yake. Hana lolote zuri analolifanya la dunia wala la akhira. Siku yapita hivi, asema huyu ni mtu ambaye twachukia zaidi katika watu ulimwenguni, ni mtu wa aina hii. Ni lazima ujue uvivu ni chombo kimoja kikubwa anachokitumia shetani, na ndio utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maombi yake ya kujilinda kwa Allah na vitu vibaya, moja asema Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal.
Ilikuwa ni katika dhikri yake kila asubuhi akimuomba Allah, ewe Mola, najilinda kwako na ulemavu kuwa jitu la kusukumwa sukuma. Ajua kazi yake ni hii, lakini mpaka ambiwe bosi mbona, bosi mbona, ye mpaka asukumwe sukumwe katika wajibu wake. Mtume mtu huyu alikuwa akiona ni mbaya zaidi kiasi, akijilinda asiwe mtu wa aina hiyo wa kusukumwa sukumwa, hajiwezi kujipeleka mwenyewe. Walkasal, na mtu mvivu, uvivu ambao utakufanya ushindwe kuyafanya mazuri majukumu yako. Subhanallah, kuna watu wamependwa na Allah kwa sababu walitoka roho zao kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah. Akasimama na Mtume kwenye safu ya jihad, akatoka roho yake, ni kipenzi cha Allah. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia, wewe uliye ofisini kwako waweza kuwa kipendi cha Allah kwa ajili ya ofisi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika watu ambao Allah anawapenda zaidi, ambaye Allah amewapenda zaidi, mmoja wao ndio inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqina. Allah anampenda mtu ambaye akifanya kazi yake yuwaifanya vizuri. Subhanallah, unakuwa mpenzi kama aliye kwenye jihad, kama anayekesha usiku kwa tahajjud. Wewe uko kwenye kazi yako, kibarua chako cha halali, lakini wakifanya vizuri hupotezi dakika katika kibarua kile kwenye masaa uliyopangiwa ya kazi, unaifanya kwa njia mzuri, huifanyi bora kaifanyike, basi wewe umekuwa mpenzi kama aliye kwenye jihad. Kisa na sababu, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqinahu, umeifanya vizuri ile kazi. Kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah amefaradhia, amelazimisha watu wafanye vizuri katika kila kitu unachokifanya. Wewe ni mfagiaji, basi ukafagia vizuri, ushakuwa mpenzi wa Allah tabaraka wa taala. Angalia fursa tulizopewa kutokana na wakati wetu, tukiutumia vizuri tumefaidika nayo, na tukishindwa kutumia vizuri tumepata hasara katika wakati huo. Wapenzi, kuna watu katika ulimwengu wanaishi bila ya kuwa na hamu yoyote. Yeye atumia vigezo vya uvivu kwamba ndiyo kufaulu kwake katika maisha. Kazi ya masaa 8 yeye yuwafanya masaa 2, masaa 6 yanapotea hivi hivi tu, na yeye akiona ni mjanja, kumbe lile linamweka mbali na Allah tabaraka wa taala, anayakosa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo uvivu ni chombo kikubwa ambacho kinamfanya mtu apoteze wakati. Na kama siku hizo tunazungumzia uvivu, Mtume anauogopa siku hizo. Je, leo uvivu umekita kisampuli gani? Vyombo vinavyotumika hivi, masimu na vinginevyo, laptop yako yaweza kukuingiza kwenye uvivu, ukapoteza masaa mengi, ukashindwa kufanya kazi yako, huku ukicheza huku na huku, na kumbe wewe wajiharibia, na utakuja kulia siku ya Kiyama ukisema ya laitani qaddamtu lihayati, natamani ningetangulizia uhai wangu nikafanya mazuri mengi, lakini nimeshindwa kwa uvivu wangu. Na kilio hiko hakitakusaidia kitu. Mpenzi muumini, katika miongoni mwa mambo yenye kumfanya mtu apoteze wakati ni adamu wujud alhadafu alasma, ni mtu kutokuwa na malengo makubwa. Kuna watu waishi katika dunia hii, lau utamuuliza kwa nini waishi, akwambia naishi. Nini malengo yako ya katika kuishi? Malengo yangu mimi niishi, nisome, nipate kazi, nioe, nizae, nipate watoto. Haya si malengo. Wewe kula, kuoa, kulea watoto, hata kuku yuwala, yuwaoa, yuwalea watoto. Sasa wewe na kuku wajifananisha na kuku?
Si malengo ya hizi ni wasail, hizi ni vyombo vya kukusaidia wewe katika kula na kuoa na kuzaa na kulea. Hata ndovu naye hula na kuzaa na kulea. Lakini malengo ya maisha yameelezwa na Allah, khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ameumba mauti na uhai ili kuwaweka kwenye mtihani, ni nani mwisho ataacha matendo mazuri zaidi. Kwa hivyo lengo muhimu la kuishi ni uwe na utendaji mzuri duniani. Upo hapa, ukiondoka, kun rajulan man atau ba'dahu yaquluna qad marra wa hadha al-atharu, kuwa ni mtu ambaye siku ukiondoka watakaokuja waseme kweli fulani aliishi Malindi na athari yake ni hii. Acha mazuri, sio kuwa lengo la kuishi ni wewe kula wewe na kustarehe. Hili si lengo lako peke yako. Mataan lakum wali an'amikum, hili ni ushirikiano wewe na mbuzi unayemlea na kuku na paka, wote na wao wana lengo kama lako la kula na kustarehe. Lakini lengo la mwanadamu sahihi ni kuishi katika ulimwengu akiyafanya mazuri yale yatakayokuwa ni sababu ya kumuingiza katika kheri. Kuna mtu amesoma, kuna mkono wako. Kuna mtu amepona kwa ugonjwa, wewe ni sababu. Na ndiyo Imamu Shafi asema, sioni katika dunia kazi zilizo bora zaidi kuliko kazi mbili. Ibn al-Mubarak asema kazi ya kwanza, asema Imamu Shafi, ya kwanza ni kueneza elimu. Hii kazi ya dawa tunayofanya ndiyo kazi ya kwanza bora ulimwenguni. Ya pili asema ni kuwatibu walio na maradhi, kwa sababu ni sababu ya kuwafanya watu wawe hai. Kwa nini akachagua kazi hizi mbili? Kwa sababu hizi ni kazi ambayo natija yake haimrudii yule aliyeifanya, inafika kwa wengine. Kwa hivyo ni amalun mutaaddi, ni kazi inayosonga kwa wengine, inaonufaisha wengine, na kila ukifanya linalonufaisha mwingine, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema khairun nasi anfa'uhum linnas, mtu bora zaidi ulimwenguni ni yule atakayenufaisha wengine. Kila watu wakinufaika kupitia kwako, wewe ndiye mtu bora katika maisha ya dunia hii. Kwa hivyo si lengo la maisha kwamba ule, ustarehe, ule, uzae, ule, ufe, na hivi hivi ndio mnyama yeyote anavyoishi. Hii sio lengo lako. Mwanadamu yuko pazuri kuliko mnyama. Mwanadamu amewekewa lengo lake zaidi la kuishi ni awe atafanya yaliyo mazuri zaidi katika ulimwengu. Sababu ndiyo Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani atuonyesha kwamba hatuna budi kuyafikia mazuri kwa kujitolea kufanya. Asema katika Qur'an, laysa biamaniyikum wa amani ahli alkitab wala amani ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bihi. Si kwa matamanio haya, hayawezi wewe kuwa utaacha mazuri kwa kufikiria mimi nitafanya hivi, mimi nitakuwa hivi. La, Allah asema si kwa matamanio yenu wala matamanio ya waliokuja katika ahli kitab, lakini yeyote atakayefanya mabaya atalipwa kwa mabaya yake, na kinyume atakayefanya mazuri atalipwa kwa uzuri wake. Ina maana kwamba kwa kukaa hivi hivi huwezi kufikia malengo. Lazima ujisumbue, lazima ujitolee, lazima ufanye kila ambalo litakusaidia na ndiyo ufike katika malengo. Wala tusikadirie au tusifikie kuitegemeza kwenye qadar. Kuna wenzetu wengi ukimuuliza mbona uko hivi tu, akwambia ni kadari bwana. Kadari ni kitu cha ghaibu, anayejua kadari ni Allah. Wewe ulijuaje kadari yako ni ukae tu usifanye kazi? Ulijuaje kadari yako wewe ni ukae tu uwe mvivu mvivu katika maisha? Na kadari ni siri ya Mwenyezi Mungu. Mbona siku moja uambiwe haya chakula tayari ukasema ni kadari? Leo kadari anaambia ni sile. Nani ambaye ataishi wiki mzima asema kadari, mimi naona kadari ya wiki hii mimi sili, akalala tu, meza yanukia, asema niko kwenye kadari.
Kadari ni katika kufanya mazuri ndiyo kadari, lakini kwa mengine yote la, ni lazima kila anayetaka kuyapata mema mbele ya Allah atoe wakati wake, atoe juhudi yake, atoe neema aliyobarikiwa na Mola wake ili afikie katika lengo lake. Allah tabaraka wa taala aliwaambia, waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha, na yule anayetaka akhira kwenda janna sio kwa kutamani tu, wasaa laha sa'yaha, na akafanya mambo ya kumpeleka janna. Haikuwa atamani pepo tu kila mara, rabbana atina fi dunya hasana fil, lakini yeye hana kheri anazozifanya. Allah hakufikishia hapo, ila alisema wasaa laha sa'yaha, na akafanya yale ambayo yatamfikisha katika ile janna anayoitamania. Wapenzi waumini, katika mambo ambayo yanatuharibia wakati wetu, suu tanzim, ni upangaji mbaya, bali wengine hawana hata planning katika kuishi. Ukamuuliza una mpango gani wewe katika maisha yako, akwambia huwa waladul yawm, ni mtoto wa siku, inavyokuja siku na yeye yumo, hajijui ataka nini, yuenda wapi. Lastu adri raaitu nnasa jau fajitu, yeye ameona watu hapo nami nipo, lakini hajui anapokwenda, hajui anachohitaji. Kama ambavyo unahitajika uwe na lengo kubwa na uwe na mpango mzuri katika kufikia lengo, kwa sababu ukikosa mpango mzuri, mpango mbaya utakukosesha lengo lako. Kuna mafundi wa umeme walipewa kazi, wakaambiwa kuna nyumba ya ghorofa 40, flati ya 40 hiyo ina matatizo ya umeme. Wakaondoka mbio mbio bila kuwa na mpango mzuri. Moja katika mpango ni nyumba gani hiyo, iko mtaa gani? Flati mtaa fulani iko nyumba naijua hiyo. Wakaenda wakapanda mpaka juu. Yule fundi mkubwa amwambia kibarua wake, amwambia kuna habari mbili, moja nzuri, moja mbaya. Nipe mzuri. Amwambia alhamdulillah, tumefika flati floor ya 40. Sema alhamdulillah. Ya pili amwambia hii nyumba sio hii nyumba tulokuja, hata umeme haijaanza kabisa, mambo ya umeme licha kuwa imeharibika. Kwa hivyo habari ya pili ni kwamba tulipokuja wamepanda bila ya lifti mpaka ya 40, floor 40, alafu anza kuambiana sio. Hebu niambie, kwa nini yatokea haya? Hakukuwa na mpango mzuri. Wangekuwa na mpango mzuri, basi wangefika nyumba ambayo ndio. Na mara nyingi maisha yetu ya dunia na akhira yataharibiwa vile vile time yetu tunapokosa ule mpango mzuri. Waumini wanachotakikana kama wanavyosema katika maisha yetu ni kwamba fakir bil amadil ba'id wa nafidh bil amadil qasir. Unachotakikana ni ufikirie kwa long term, lakini uakti kwa short term. Sasa jambo la tafkiri hili limekosekana katika maisha na vile vile limeweza kutuharibia wakati wetu. Lau asubuhi utapanga unayoyataka kuyafanya, basi ukiwa na mpango mzuri utatumia taimu ndogo na kwa wakati mdogo huo utafanya mambo mengi. Lakini ukikosa mpango, ndiyo pale utatumia wakati mwingi na natija itakuwa ndogo. La mwisho katika mambo yanayoharibu wakati katika maisha yetu, huharibiwa na wakati na marafiki zetu. Ukichunguza hata katika ofisi yako, kuna mtu aweza kutoka akaja ofisini akakupigisha gumzo tu, akakwambia hili na hili, ulipata ile story ya jana, sijui nini nini. Ni taimu ya kazi. Usipojua kwamba huyu ni mmoja katika mwenye kuniharibia pepo yangu, basi wewe utakwenda na maji, kwa sababu yeye maskini hana mpango wote katika kazi yake.
Kwa kuwa hana mpango, anachokifanya kinamchokesha mapema. Akichoka mapema, aenda kutafuta mtu kidogo wa kumkibizi atoe ile uchovu wake. Yuaja kwako akuharibia taimu yako. Na mara nyingi utakuta twaharibiana wakati kwa njia hii. Waenda kutembea ambapo hukukusudia, unakwenda kulifanya ambalo hukujipangia kulifanya kwa sababu ya kufuata urafiki. Na ndiyo siku ya Kiyama watu wengi watalalamika na marafiki kwa sababu hawakuchagua marafiki wazuri. Lakini pia mara nyingine huharibiwa wakati na kutokana na maadui wa mazuri. Kuna watu ambao ni wavivu katika maisha yao. Anapomwona mwenzake ana bidii, basi hubidi sasa wakaunda wale wavivu wakawa na union yao. Akipita wanamsema, muona yule ajipendekeza kwa bosi, yule sijui ni hivi, yule apenda kujionyesha. Hili ni jambo moja ambalo huharibu, na utakuta katika kila kitengo cha maisha yetu kipo. Ukawa kwa hali yoyote, utakuta kila ukiwa na bidii katika maisha una maadui wengi. Kila ukiwa na juhudi katika mambo yako utakuta maadui ni wengi. Na hawa ni watoto wa shetani wanaopambana na wewe kukuharibia wakati. Sasa wewe kuharibu wakati wako ni pale utakapoanza kupambana na wao. Wakileta waregesha, wakisema wajibu, wakifanyaje nawe wafanyaje, waharibu taimu yako. Wapenzi waumini, mfano bora wa maisha, kuna ndege wawili, anisr, mwewe, walghurab, na kunguru. Katika ndege wote ulimwenguni hakuna ndege jasiri aloweza kuamua kumfanyia uadui nisri, eagle, isipokuwa ni kunguru. Kunguru huja akakaa juu ya mgongo wa mwewe na akamdona kwenye shingo yake, na ndiye ndege pekee ambaye aweza kupambana na mwewe. Lakini mwewe kwa kuwa na malengo makubwa hashindani na yule akaanza kupambana naye. Mwewe huzidi kuigal, yule kunguru akosa hewa, inakuwa ni ngumu kwa kupata hewa. Sasa mwisho anaanguka, anaachilia na anamalizika, anaanguka. Lau angepambana naye mwewe angepoteza taimu yake, lakini kila kunguru akitua juu yake yeye huzidi kupaa juu. Huu ndio mfano bora wa maisha. Katika maisha yako, kila unapopata watu ambao ni maadui wa maisha yako, wewe zidi kuongeza wema wako, na bila shaka mwisho watashindwa kupumua na wataporomoka chini. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.